Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HBTV.
Huu ni mwaka wangu.
Mwana HAS_BILLION, yangu imani ni kwamba we umzima wa afya, uko poa na maisha yanaendelea kama kawaida.
With me has billion. Has_BILLION.
Of course tukiwa tunaendelea kujikinga na corona, naona sawa tu, bora mambo yaende, yani sawa tu. Kama kuna tatizo lolote, basi mwambie mwenzako sawa tu, then tunapambana, tunahakikisha kwamba tunatatua hilo tatizo. Live kutokea HBTV, live pia kutokea kwenye moja kati ya nyimbo mpya za Tanasha Donna. Lakini kama ndo mara yako ya kwanza unaitazama hii video, sio mbaya pia ukapita kwenye channel yako kuweza kutazama ni nini ambacho amekifanya. Lakini kama ndo kwanza kabisa unapata airtime ya kuweza kutembelea hapa HBTV, hakikisha tu kwamba umesubscribe na umebonyeza alama kikengele ambacho kinajitokeza mara baada ya kusubscribe. Sasa bwana Tanasha Donna leo ameamua kutusurprise, amekuja na video mpya, wimbo mpya ambao huenda wewe ulikuwa hujauona, na live kupitia HBTV utatazama namna ambavyo Tanasha Donna ameweza kuachia, lakini pia utaweza kusikia ukubwa wa wimbo ambao Tanasha Donna ameweza kuachia, wote kwa pamoja tukiwa tunajumuika. Naomba nianze moja kwa moja kutazamia baadhi ya vitu vikubwa zaidi ambavyo vimejitokeza kwenye huu wimbo ambao Tanasha Donna ameuachia ili uweze kutambua ni nini ambacho kimefanyika. Lakini kama ndo kwanza nishakwambia unaingia ndani ya HBTV, hakikisha umesubscribe, lakini pia umebonyeza alama kikengele ili uendelee kujipatia hizi update na reaction zote kupitia hapa HBTV. Mimi wananitaga HAS_BILLION.
Naitwa Wise, msanii wa muziki wa kizazi kipya. Kwa habari zote za burudani na habari zote kali au vibwana, exclusive zote, HAS_BILLION TV au vibwana, ni online TV. Nenda pale YouTube, subscribe, weka like yako, weka comment yako, wewe wa kwanza kupata mahabari yote ya Wise na wasanii wengine wote duniani na ulimwenguni kiujumla. Chap.
Tunauanza wimbo tukiwa tumeanzia msituni fulani hivi, mazingira ambayo ya kijijini fulani hivi, nyumba kama hivyo ambavyo naona zimewekwa katikati ya msitu mkubwa sana, na kuna jamaa anapuliza puliza moto kama hivyo kuonesha namna gani ambavyo ni mjuzi. Tunamwona Tanasha Donna akiwa anaonesha uwezo wake naye pia namna ambavyo anajua kila ambacho anakifanya. Bwana Mwana Video ni mechi ya kwanza kabisa ambacho nakihitaji kwako. Hebu tazame ule uwezo ambao Tanasha Donna nao tu, kila ambacho yeye amekionesha, namna ambavyo ukubwa wa mziki upo. Mimi bila kuongea chochote kile, then nikimaliza tunakuja kuiplay tena, tunaichambua kwa kutazama namna ambavyo sasa mazingira yamekuwa ni makubwa, namna ambavyo watu wameipokea pia, lakini pia baadhi ya sini kubwa kubwa ambazo ziko ndani na namna pia ambavyo message yake iko presented. Je, wimbo ameutunga kwa ajili ya nani? Eh? Kuna mambo mawili hapo. Kuna baadhi ya watu wanakuambia kwamba Tanasha Donna ameshapata mtu mwingine, lakini kuna baadhi ya watu wanakuambia kwamba Tanasha Donna hana mtu yeyote yule, bali ni maneno. So tutatazama wote kwa pamoja tuone nini ambacho kinaendelea kwenye huu wimbo. So let me just pray, tutazame tuko pamoja, tuangalie hapa ili tuweze kuchambua wote kwa pamoja, mimi na pamoja na wewe.
Ameweza kutuimbia hapa live, mi pamoja na wewe nadhani tumeweza kutazama wote kwa pamoja. Sasa ni time ya kuweza kureview kwa kuangalia segment mbalimbali ambazo zimejitokeza kwenye huu wimbo, lakini pia kwa kutazama ni vitu gani ambavyo pia Tanasha Donna alikuwa anajaribu kuvimaanisha kulingana na kile ambacho yeye ameamua kukifanya. Mimi cha kufanya nita reply tena kwa mara ya kwanza, tukiwa tunajaribu kuchambua sehemu moja baada ya nyingine, ili mimi na wewe pia tuweze kutazama na tujue Tanasha Donna huu wimbo ameuimba kwa sababu gani, nani ambaye amemlenga na ni vitu gani pia ambavyo vimejitokeza kwenye huu wimbo. Cha kwanza, mazingira ambayo Tanasha Donna ameimbia ni mazingira fulani hivi ya kijijini sana, lakini pia mazingira ambayo yanaonyesha enzi na enzi, kwa sababu mpaka aina ya mziki ambao unapigwa kabla ya sawa kuandikwa hapa ni mazingira ya zamani, na kuna motion na creativity za culture, kama jamaa ambaye alikuwa anapuliza moto pia Tanasha Donna akiwa ameweka baadhi ya watu ambao pia huwa wanatembea tembea sana kwenye barabara zetu hizo, wakiwa wanatumia viatu fulani hivi ambavyo vinakuwa vina taili zake kwa chini, movement zinaendelea. Lakini pia Tanasha Donna anaonyesha kuwa kwenye mapenzi fulani hivi na mtu ambaye bado hajamweka sawa ya kwamba ni nani, ndio kitu ambacho kinaonekana kwenye huu wimbo. Na ukijaribu pia kuangalia namna ambavyo inajionyesha hapa, unaweza kugundua kwamba mazingira ambayo Tanasha Donna ameyatumia kama sehemu ya setup ya huu wimbo ni mazingira ambayo pia tumeshayaona mara nyingi, mara kadhaa, yani kwenye video kama ya Mbosso. Ni mazingira ambayo yanaendana endana, japo yanaweza kawa yasiwe 100%, lakini ni mazingira ambayo yanaendana. Naona kuna kikochi, kitanda fulani hivi, kinaweza kawa sio kochi, lakini kama kitanda fulani hivi ambacho Tanasha Donna anaonekana akiwa amekaa hapo na akawa ameenda kununua maua sehemu, akawa amesimama kwa muuza maua, then muuza maua pia akawa amejipanga kwa ajili ya kumpatia hayo maua Tanasha Donna. Ikawa ni moja pia ya session ambayo nimeweza kuiona hapo haraka haraka. Tanasha Donna nimependa, ameweza kutumia baadhi ya watu ambao pia ni watu wa zamani. Kwa mfano ametumia ma legend ambao wameonekana kwenye hiyo video wakiwa na natural color and natural skin. Kama kawaida pia nimeweza kuona watu kutokea Kenya 254, big up pia kwa kuwa sehemu na company pia Tanasha Donna. Lakini pia nimejaribu kutazama alikuwa anapiga kutumia live band, kama umetazama pia, ambaye alikuwa anaicheza akiwa nje, live band kabisa, ambayo unaweza kuwa pia unaiona Mwana HAS_BILLION hapo. Tanasha Donna pia akiwa anajaribu kuonesha baadhi ya mazingira ya nyumbani kwao kule Kenya, namna ambavyo nyumba zimepangana na vitu vingine kama hivyo. So ni moja kati ya mazingira ambayo anajaribu kuangalia na scene ambazo zinaonekana kwenye hii video. Lakini pia kitu kikubwa zaidi ni kwamba Tanasha Donna ametumia mtoto wa Diamond Platnumz ambaye ni mtoto wake pia Nasib Jayala, kama ambavyo unaweza kawa unaona ni kitu ambacho pia Tanasha Donna amefanya. Kuna tembo, kuna wanawake ambao wamebeba baadhi ya bidhaa kama matunda, ufugaji, matunda sehemu, biashara ndogo ndogo, entertainment, music, ni vitu ambavyo vinaonekana hapo. Kuna watu wanaopiga kidogo mazoezi hapo, unaweza kuwa unatazama pia Mwana HAS_BILLION live. Ni ajaribu kutazama mazingira tu na vitu kadhaa ambavyo vimeonekana kwenye hii video. Tanasha Donna ameweza kuonesha namna ambavyo pia yuko na love na watu na ameweza pia kupromote michezo kama hao, unaweza ukawa unaona namna ambavyo watu wapo, lakini pia watoto ameweza kuwatumia sana kwenye hii video. Tukiachana na mtoto wake tu, wanaonekana watoto wengine wengi sana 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 sana. Big shout pia kwa Tanasha, ameweza pia kuikumbuka nchi yake, kwa sababu unajaribu kuangalia location ambazo ametumia. Ametumia location ya nyumbani kwao, location ya nchini Kenya, na ni sehemu ambapo ameweza kuitumia, lakini pia bila kusahau ya kwamba ametumia watu ambao wengi hatuwafahamu. Nadhani kwa wale watu ambao wanatokea nchini Kenya wanaweza kawa wanafahamu ni nani na nani ambao wametumika kirahisi zaidi, kwa sababu huenda walishawahi kuwaona. Lakini kwa Mwana HAS_BILLION na wale ambao wako nje kabisa na Kenya inakuwa ni ngumu sana. Mazingira yako very creative, ni maana amefanya decoration kidogo na amejaribu pia kuonesha love. Ni moja kati ya nyimbo ambazo zinaonesha mazingira fulani jinsi yalivyo mazuri, lakini pia zinaonesha kuwa alikuwa amekubali penzi la mtu ambaye alikuwa amempelekea maua, kama ambavyo pia Mwana HAS_BILLION unaweza ukawa umejionea. Miongoni mwa watu ambao wametumika hapa kwenye kuitengeneza nyimbo, naona kuna Caravan, ni moja kati ya watu ambao wanajihusisha na production, amehusika kama director pia. Na mazingira mengine makubwa zaidi ambayo yameonekana ni kwamba Tanasha Donna ameonekana kukubali. Mwisho wa picha ni kwamba Tanasha Donna amekubali bwana yule ambaye alikuwa amempelekea maua. So nadhani pia ni moja kati ya message ya kwamba huenda kuna mpenzi mwingine ambaye amempata, ambaye sasa hivi yuko naye na maisha yanaendelea kuanzia pale. Moja kati ya vitu vikubwa zaidi ambavyo mimi nimevipenda kwenye huu wimbo ni kwamba Tanasha Donna amejaribu kuwa creative kidogo, kuonesha uwezo wake binafsi, kuonesha namna ambavyo anaweza kufanya muziki bila kuwa na tegemezi, kwa sababu mara ya mwisho kabisa tunatazama wimbo wa Tanasha alikuwa ni yeye Mbosso, lakini pia yeye na Diamond, na ndio nyimbo kubwa zaidi ambazo anazo mpaka leo.
Yaani ukisema unaangalia labda kwenye sehemu ya EP nzima ya Tanasha, Tanasha ameweza kuimba nyimbo nyingi, lakini nyimbo kubwa zaidi ambazo zimeangaliwa na zinafanya vizuri ni Tanasha Donna featuring Diamond Platnumz, lakini pia Tanasha Donna featuring Mbosso, ndio nyimbo ambazo zinafanya vizuri. Sasa hicho ndio kitu ambacho Tanasha Donna amekileta kwa kuwe mwana HAS_BILLION. Yangu imani ni kwamba tayari umeshatazama na it is clear to you ya kwamba Tanasha Donna amekusogezea hicho. Nachohitaji ukisikia labda ni kutoka kwako wewe, umechukulia vipi kile ambacho Tanasha amekileta kwa ajili yako mwana HAS_BILLION, lakini pia unampa asilimia ngapi kwa kile ambacho Tanasha Donna amekionyesha? Unaweza kuniambia kwa njia ya comment, nami nitahakikisha pia hakuna story ambayo inakupita mara baada ya hii. Usisahau kusubscribe. Make sure kama umesubscribe ili uwe wa kwanza kujipatia update zetu mara punde tunapokuwa tumezileta hewani, kwa sababu zote zipo kwa ajili ya wewe.
Huu ni mwaka wangu. Ni mwaka wangu.
Na kuacha na sawa ya Tanasha Donna peke yake.
With me HAS_BILLION.
Hivyo, I'm out.
Naitwa Wise, msanii wa muziki wa kizazi kipya, kwa habari zote za burudani na habari zote kali au vibwana, exclusive zote HAS_BILLION TV au vibwana, ni online TV.
HAS_BILLION.
Nenda pale YouTube, subscribe, weka like yako, weka comment yako, wewe wa kwanza kupata mahabari yote ya Wise na wasanii wengine wote duniani na ulimwenguni kiujumla. Chap.
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV,